Pulundu TV tuko na producer Ayubu kwenye uzinduzi wa Umoja wa Wasanii Rufiji. Mambo vipi?
Poa.
Bwana, tumesikia tetesi wewe ni mwanzilishi wa hili jambo la Umoja wa Wasanii. Kuna ukweli wote hapo?
Ya, bila shaka.
Kipi ambacho ulikiona mpaka ukaamua kufikiria jambo hili?
Unajua kuna namna wasanii tunakutana kwenye mazingira tofauti tofauti, na mimi nilikuwa na idea peke yangu tofauti, sijajua kama mwingine alikuwa amefikiria. Mimi niliona tukutane kwenye michezo kwa sababu ndio swala lipozaliwa. Mimi niliwasilisha idea kwa sababu kabla ya hapo hakukuwa na mtu ambaye alikuwa anafikiria kwamba wasanii tunaweza tukakutanisha kwenye njia ya michezo. Mimi binafsi, kwa sababu pia ni mtu ambaye ninapenda michezo, niliona itakuwa vema zaidi kama nikifanya niwakutanisha wasanii kwenye njia ya michezo, na kweli waliitikia, walipokea, na baadaye tukawa tunafanya jambo jambo na hatimaye tumefikia siku ya leo.
Ya, tumeona vitu vingi hapa, maigizo, mziki, lakini hatujaona kuhusu uchoraji. Je, wasanii wa uchoraji wao hawapo katika umoja huu au wapo?
Yaani kitu kizuri ni kwamba tulitoa fursa kwa yoyote ambaye anahitaji. Umeona? Yoyote yule ambaye anahitaji, yaani swala usanii. Unajua msanii sio tu anayeimba au anayeigiza. Umeona? Msanii ni yoyote yule. Kuna wasanii wachoraji, wachongaji, hivyo kuna wasanii wa mapambo, wote hao ni wasanii. Na sisi tulipeleka taarifa kwa kila aina ya msanii, ila zewe mapokezi ya mtu ambavyo yeye anaona, hatuwezi tukamlazimisha kwamba wewe njoo kwenye jambo letu, kwamba sisi tumeliandaa hivi, wewe njoo moja kwa moja. Hapana, ukiachana na ushawishi wetu, yeye anatakiwa apokee pia. Kwa hiyo
Ya, uzinduzi wa Umoja wa Wasanii Rufiji ni kitu kikubwa. Tumeona Dasi ameshiriki, tunaona kuna filamu mbalimbali ambazo zina play kwenye screen. Je, umoja huu una katiba?
Kwa sababu ni jambo ambalo limeanza hivi karibuni, yani mpaka sasa naweza nikasema halina hata, sidhani kama miezi 3 limemaliza, yani ni swala la hivi karibuni, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini yote hayo tutafanikisha, tutatengeneza katiba na tutakuwa na fomu ambazo zitaweza kutusaidia sisi kama wasanii ndani ya umoja, kwa sababu sio kila msanii ambaye anapenda kuwa ndani ya umoja, ila kuna wasanii ambao wanajua nini thamani ya umoja, nini umuhimu wa kuwa ndani ya umoja. Kwa hiyo huko mbele tunakuja, tumeanza na hivi na mbele niwaambie kwamba watarajie mengi zaidi, mengi zaidi.
Kwa sasa hivi kigezo cha kujiunga na umoja huu ni nini?
Kwa sasa ni ushiriki wako, ila sijajua kama baadaye tutakuja labda na mahitaji mengine au matakwa mengine, ila kwa sasa ni ushiriki wako tu na kujitoa kwako, yani ukionyesha moyo kuwa mimi kweli navutiwa na jambo la umoja, basi ndo.
Wewe ni producer na una produce nyimbo za aina tofauti tofauti. Platform hii ya Pulundu TV unaweza kuitumiaje kuongea na wasanii, kuambia kuhusiana na production ya kazi zako na studio yako?
Kwanza mimi nikubali Pulundu TV. Unajua mimi kwenye maisha yangu automatic, mimi mtu ambaye anapambana kwa sababu ya mafanikio huwa nampa heshima sana, ndo desturi yangu, umeona. Na Pulundu ni watu ambao wanapambana sana kwa ajili ya mafanikio. Kwa hiyo siwezi nikawazungumzia kwa ubaya, nitakuwa mnafiki, umeona. Kuna namna wanafikisha maudhui ambayo yalikuwa ni ngumu kufika sehemu, umeona ya hivyo. Nakubali na respect Pulundu TV, na kama bado hujafika Pulundu TV basi wakati ni sasa.
Kwa studio yako wewe kama producer wa mziki, wasanii unawaambiaje?
Mimi nawaambia karibuni, japo msanii anachagua studio, studio ichague msanii, ila msanii anachagua studio. Yeah. Nata Record, Nata Sound. Mitaa kwa Shehe Luambo, almaarufu kwa Shehe Luambo, panafahamika kwa jina hilo.
Asante sana.
Asante.